Shetani ana majina mengi. Natamani ningetengeneza hii video na kuwaambia kuwa shetani hayupo. Natamani sana. Natamani ningewaambia kuwa shetani ni matokeo ya fikra au mawazo ya watu au stori zilizoandikwa na watunzi wazuri sana wa tamthilia. Lakini hapana. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu maandiko yameueleza uhalisia wa shetani ambaye mwanzo aliitwa Lucifer, aliyekuwa malaika mzuri wa sifa na mwenye nguvu, yaani mmoja wa makerubi. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza vita ambayo ilitokea mbinguni, kwamba Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Shetani ana majina mengi mengi sana, na kila jina linatuelezea kitu kuhusiana na lengo, kazi na tabia yake. Kuelewa uwezo wa adui kuna tukumbusha kuvaa silaha zetu vizuri. Baadhi ya majina yake ni kama ifuatavyo: mshtaki, mdanganyifu, mjaribu, baba wa uongo, yule mwovu, mwizi, muuaji, ibilisi, mkuu wa giza, mfalme wa uwezo wa anga, simba angurumaye, mnyama, mpinga Kristo, joka, nyota ya alfajiri, adui, Mungu wa dunia hii. Na kuhusu muonekano wake, je? Je, ni kweli shetani ana muonekano huo ambao wachoraji wengi humchora? Na katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 tunaelewa dhambi ambayo ilikisababisha kiumbe hiki kupoteza mahali pake mbinguni. Shetani alisema moyoni mwake, nita. Mara tano Lucifer anasema nita. Isaya sura ya 14 mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, na nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lucifer aliposema nita, dhambi ilianza. Chanzo cha dhambi siku zote ni uasi, yaani mapenzi binafsi yanapopingana na mapenzi ya Mungu. Lakini sasa mara nyingi shetani huwashawishi watu wengi kuamini kuwa yeye ni Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12, shetani anaelezwa kuwa yeye ni nyota ya alfajiri. Nini maana yake sasa? Maana yake ni mwanga mdogo, kiumbe kidogo, chanzo dhaifu cha mwanga. Lucifer huwa anajiweka juu kama yeye ndiyo chanzo cha mwanga, ila ni mwanga bandia. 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 Nyota ya alfajiri katika elimu ya nyota au astronomy ni sayari ya Venus. Ni mng'ao kama mng'ao wa nyota katika mbingu ambao hutoweka baada ya jua kuchomoza tu. Nyota hii inaonekana kuwa na mwanga gizani, ila mwanga halisi ukichomoza, nyota hii hutoweshwa. Lucifer amejiinua kama kiumbe fulani wa mbinguni, lakini kamwe hatoweza kumfikia Mungu halisi ambaye ni Yesu Kristo. Lakini katika habari hii tunagundua kuwa dunia iko mikononi mwa Shetani na anaweza kumpa yeyote atakaye. Katika Yohana sura ya 12 mstari wa 31, Yesu alitambua wazi kuwa Shetani ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inamuita Mungu mdogo wa dunia hii, na katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 kinamuita mkuu wa anga. Utagundua kuwa Biblia haipingani na madai ya Shetani, na hata Yesu mwenyewe hakukanusha kauli za Shetani, kwa sababu Adamu na Hawa walimpa ufalme huu pale bustanini. Mara tu baada ya kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani, walimsujudia Shetani, sio kwa magoti, bali walifuata maelekezo aliyowapa. Kwa hiyo huu ni ufalme wa wanadamu, ila Shetani anautawala kwa sasa. Lakini wale waliozaliwa mara ya pili wamezaliwa katika ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 45. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu ni roho yeye uhuisha. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Hivyo ufalme ulikabidhiwa kwa adui na wanadamu, Adamu wa kwanza, na alihitajika mtu Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu kurudisha kwa wanadamu. Na Yesu alifanya hivyo kwa kushinda kifo na mauti. Ni mbinu ya Shetani kukushawishi kuwa maisha ya ulimwengu huu yana raha sana, huku akikufanya uhisi kuwa maisha ya kumtii Mungu hayana raha yoyote. Amefaulu kuwashawishi watu wengi sana kuyafuata mambo ya dunia hii. Shetani ndiye mtawala wa dunia hii, yani lifestyle ya dunia hii, viwango vyake na utajiri pia, na anampa yeyote aliye tayari kusujudu mbele zake. Ila hasara au gharama utakayoipata ni ya milele.